Huu mwaka hata kama hawataki watakuelewa.
Amen.
Hata kama hawataki watakusikiliza.
Yes. Amen.
Now it is about time.
Yes.
Wale wa Januari, this is your prophecy for this year.
Amen.
I will go month after month. Sasa kama wewe hauko Januari na uko hapa mbele, rudi nyuma mtumishi, wapishe Januari. Kama wewe ni Januari, kimbia mbele faster. Usikae utakanyagwa, muamshe huyo. Matatizo na tabia mbaya yanamlaza mtu kwenye ibada. Kwa jina la Yesu,
Amen.
kila aliyezaliwa Januari,
Yes.
before you celebrate your birthday, I speak in the name of Jesus.
Amen.
Favor ya kutangulizwa kwanza.
Amen.
Hautawekwa option nyingine.
Yes.
Watu watakuuliza wewe kwanza, ndio watawatafuta wengine.
Amen.
You shall be the first first.
Amen.
Sema wataanza na mimi kwanza. Hata Mungu. Mmesikia nilichosema? Ah, mjanisikia. Nimesema hata Mungu hapa uwanjani. Before you celebrate your birthday, inawezekana jina lako unaitwa Zaituni Mwangomola. Naomba nikupe taarifa Zai. Pamoja na kwamba jina lako ni Zedi, ninalo tangazo. Watasema hivi, tumeamua safari hii tuanzie Zedi kwenda juu. Every January baby, whatever connotes the first shall come to you.
Amen.
You will not be an option. You shall have a blessing of priority.
Amen.
In Jesus' name. February. Watu waliozaliwa mwezi wa pili. Hawapo? What I hear is what I say. Mwezi wa pili.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hiki ndio ninachosikia. Hautazungushwa.
Amen.
Yaani unalotakiwa upewe, hawatakwambia hivi. I just feel in my heart most of you, you have gone through that life. Mwaka huu 2026 watu watakuwa straightforward na wewe, hautazungushwa.
Amen.
Wewe hauna laana ya kuzungushwa.
Amen.
Inapokuja jambo lako, people will do to you straightforward.
Amen.
Ukiona kuna kitu unadai, alafu unaona kuna kadalili ka kutaka kuzungushwa, unasema hivi, kwa jina la Yesu, I'm born in February, nakataa kuzungushwa. In Jesus name.
Amen.
Aliyekuambia atakupa kazi, atakupa.
Amen.
Aliyekuambia atakupa hela, atakupa. Blaza, kuna mtu si umemchumbia anataka kumuoa mwaka huu, anazunguka zunguka, mambo ya kuzungushwa sahau.
Amen.
Favor upon you.
Amen.
In Jesus name. March. Watu wa mwezi wa tatu. I want you to run, please run, run, run. Don't walk as if you already have. Walk as if you are seeking. In the name of Jesus. Huu mwezi wa tatu. Katika jina la Yesu.
Yes.
Kwanza kabisa, this is the blessing I'm giving it to you. Protection.
Amen.
Protection from what? Not from danger or accident. Protection from matapeli. Kilicho cha kwako hakitaenda kwa mtu mwingine.
Amen.
Na hata kama kiliondoka, Mungu atakirudisha kwako.
Amen.
Blessing of protection. Protection from what? Matapeli. Alafu kilicho cha kwako. Bana, ninavyoongea hivi si unaelewa? Kilicho cha kwako hatapewa mtu mwingine. Na hata kama kiliondoka, katika jina la Yesu kitarejeshwa.
Amen.
Did you hear what I say? Did you hear what I say? I want you to forcefully believe it. By force. You may not understand my blessing to you now, but ukifika mwezi wako wa March, you will understand. Na hii sio baraka ya mwezi wa March kwamba utai experience March. Hii ni baraka ya watu wa March 2026 yote.
Amen.
Umeelewa hiyo hesabu? Blessing of protection. Protection from what? Matapeli. Kilicho cha kwako hatapewa mtu mwingine, na hata kama alipewa kinarejeshwa. Over. Go and see favor. April, mwezi wa nne. Mwezi wa nne. You will be sorted, sought after. Kama dola ya Marekani. Your value this year, Mungu anasema, is increasing. Now, this is the trick. This is the trick. Wewe inawezekana umezaliwa Julai. Alafu neno la Mungu, Biblia inasema mpanzi alipanda mbegu shambani mwake. Kuna mbegu zilianguka njiani, shetani akaja akaiba. Kama shetani anaweza kuiba neno, si zaidi wewe uliye hai, siye shetani. Kusanya baraka zao ukiona wamezubaa. As for you, April people, April people, your value this year is increasing. No value fluctuation. You will be sorted like American dollar. I don't know why, but I just feel like blessing you with that. Like American dollar, your value is increasing.
Amen.
In Jesus' name. Oh, I receive your blessing. I envy you. Ah. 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 Watu waliokuwa wanakuchukulia poa, waliokuwa hawakuelewi, ghafla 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 mtafutano unaanza. Don't forget the word sought. Anayetafutwa, anayetafutwa ndio wewe, ndio wewe. Kuna wanaotafuta kazi na kuna wanaotafutwa kwenye kazi. You shall be sought after. Your value is increased.
Amen.
Oh, I receive your blessing. You. Oh God, kwa nini mwapendelea watu namna hii? My God. What a blessing. What a blessing. Go, msije nikaendelea. May. Huu mwaka ni mwaka wa strange favor. Lakini ukikisikia kibali ndio kiko Mei sasa.
I decree and declare, if you are born in May, grace, neema za Mungu na rehema zake. Wengine wanaandikiwa faini kwa kosa kama la kwako, ila wewe unapeta, wewe unaambiwa uende. Do you hear what I say? Grace. I here to say free of charge. The blessing of free of charge. While others are being charged, 2026, you shall see things freely. Grace over to you. God bless you. June. Your blessing is bigger than April. June. Just as the number division is, no wall you will fail to break. Kwenye maofisi, vikao vitagawanyika kwa sababu yako. The minute wanajadili ajenda yako, wanataka kufanyia ubaya, ghafla kuna mgawanyiko. No, this is a very good blessing. Kwa sababu ukiikuta bahari ya Shamu mbele, inagawanyika, inapisha njia. Ukiukuta ukuta wa Yeriko mbele, unapasuka, unapisha njia. In other words, a short form of your blessing is this: the unstoppable blessing. You see, most of the people, nikiwa naachiliaga hizi baraka za kila mwezi za mwaka, most of the people, they took it for fun, alafu wanasahau. But there are those who are taking it serious. Wanatoboa nazo. As for you, month of June, this blessing, it is called the unstoppable blessing. Find any wall. Huo unajiambia mwenyewe mwaka huu, I have strange favor, I am unstoppable. Nagawanya kila kikwazo. Hakuna kukuzuia. Hakuna cha kukuzuia. In Jesus' name. Go and open doors for your family. Go and open door for your people. Go and open door for your loved ones. In the name of Jesus. Amen. July. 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 Are you here, July? You shall command attention. Your presence will cause people to turn. If you have business anywhere, people will stop by and get in. If you want to do anything, yours will not make, will make noise in town. Can I tell you something? Inawezekana some of you mnaanza biashara mwaka huu. Mna mpango wa kufanya kitu mwaka huu. You will have attention. Say, Father, make me have their attention. I receive your blessing. Imagine getting somewhere and suddenly you are commanding attention. Whether in social media, people stop by and watch what you do. Whether in physical, people stop by and watch what you do. Whether you talk, people stop by and listen. Mamlaka. You will Walk in places with authority. 2026, this strange favor, people of July, itawafanya muingie maeneo with authority. Hata kama biashara yako ilikuwa madongo chini, I speak in the name of Jesus, you shall command attention. Now, kwa asiyeelewa nini tunafanya, Yakobo alipokuwa mzee akawaita watoto wake akasema, enyi wana wa Israeli kusanyikeni, nije niwaeleze mambo yatakayowapata siku zenu za usoni. Na kila alichokisema kiliwatokea. Akasema, Yuda, fimbo ya mamlaka haitaondoka kwako. And then wafalme wote kuanzia David and the rest wakatoka kwenye kabila la Yuda. But it was just words. Kwa saa hizi inawezekana unaonekana anaongea maneno, mwingine anasema yani wale wanaitikia amen, mtu anaongea tu. Yes. Let them watch you commanding attention everywhere you go. Mamlaka. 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 You will command attention everywhere you go in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Ndio mimi mwenye baraka ya kucommand attention. Siingii kinyonge wala sitoki kinyonge. They will stop by and stare. Hallelujah. Go in peace and serve the Lord. August babies. Basi hawapo. Watu wa Julai rudini tena. You see, this is what I was telling about you. You are commanding. You will be walking out in a place. I was like, hey, hey, you can go back. August babies. August babies. Hawapo. August babies. Yeah, now we are talking. Mnaitikia kama mmefika? July. August babies. Yeah, can I tell you something? Faith is your thing. Mwaka huu. Mwaka huu. Mwaka huu. Forget doubting. Your level of faith is increasing. Na imani inahamisha milima. Na waona mkihamisha watu, mkihamisha vitu, mkihamisha maisha, mkihamisha. Last year, one of the blessings I don't forget ni ya August. Niliwaambia mtapendwa. Now this year tunasema hivi, faith that works with love. Ahadi watu wanazokupa. I want to correct that. Unapendwa kweli lakini unaahidiwa sana. Ahadi watu wanazokupa 2026. It can be ahadi ya kazi. It can be ahadi ya biashara. It can be ahadi ya ndoa. It can be ahadi ya maisha. There is a way watu wana postponed Katika jina la Yesu. Not this year. Yeyote atakayeingia mkataba na wewe havunji. Your faith will remove mountains for you. Now, I hear God saying, because mountains are removed for them, tell them, easy life for them. Did you hear what I said? August babies, easy life for you. If you're looking for a job, easy way of getting it. If you're looking for money, easy way. Ngoja, will you remember me? Mtanikumbuka? When people are doing business and struggle and struggle, when it comes to August babies, 2026, this strange favor will give you easy life. Easy life. In the name of Jesus, easy life. You know why? Because faith removes mountains. So, because you imani yako itakuwa kubwa, utakuwa unaamini kinoma. So, unaamka asubuhi kwenda ofisini, you just know it's gonna work. It's gonna work. It's gonna work. Watu wa karibu yako, marafiki zako watakuwa wanakuuliza hivi, how did you do it? How did you do it? Mbona mimi nisumbua? How did the same thing inayowasumbua wengine to you, you will be in a jacuzzi while doing it. Did you hear what I said? Easy life. You know why? Because your faith will be high. So kama kuna vitu vya kufanya, build your faith. Build your faith. Well, how do we build our faith? By the word of God. Imani chanzo chake ni kusikia. So the more you put the word of God, you build your faith. Mountains are removed. When mountains are removed, when mountains are removed, then you know. Easy. Biblia inasema faith removes mountains. You cannot remove mountain and struggle climbing. Sasa tukiondoa mlima tunapanda nini? Tupande kingine. I speak for you. What has been a struggle in your life, I decree and declare, it shall be easy. Easy. I hear this. Kuna watu mlikuwa mna struggle. Kuna watu wa August. If you are not here, kama wewe ni wa August, kama labda ni wa February au wa wapi, lakini August, I hear this. I hear this. There are people were doing construction ya nyumba, alafu wana struggle kumaliza. Struggle kumaliza ujenzi. Struggle kumaliza ujenzi. 2026, it will not cross June. Easy. Fanya hivi. Maisha ya August ya easy life. God bless you. You know what month follow? Unajua mwezi unaofuata? Ndio ule mwezi wa strange favor. September baby, watu wenye hela, watu wenye maisha, watu wenye sauti, watu wenye kibali chao mjini, watu weka, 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 waonyeshe mji wa kwetu huu, waonyeshe sisi ndio wenye nchi hii, waonyeshe the unshakable ones, wabishi kinoma, hututoi mahali petu kwa wepesi. May you never be removed where God has planted you. Now, this is the blessing of September. Na mwingine anasema hivi, mbona kama nawapendelea? Si wapendelei. Mimi mwenyewe nimezaliwa September.
Mtumishi, una upendeleo Biblia inasema hivi, umpende jirani yako kama unavyojipenda. Kwa unaanza kujipenda kwanza. Whatever we are going to do this year, hata kama ni kabiashara kadogo, kita make noise. Watu watakijua. Umewahi kusikia Mungu anawafichaga watu kwenye mbawa zake? You shall be covered. Heavily guarded. Heavily defended. Now, sasa ndo naanza kubariki September. Kuna watu wanaumia huko. Watu wa September. Your voice will never be silenced. Hamna atakaye silence sauti yako. Hamna atakaye silence kazi yako. Hautafanya kazi yako alafu watu waifukie. When you do a thing, you shall be rewarded for it. Another person will not take your reward. 2026, this strange favor itakachofanya kwako, in the name of Jesus, because you are born in September, in the name of Jesus, no one will silence your voice. Now, mwingine anaweza asielewe maana ya statement. Maana ya statement ni hii. Hautakuja kutoa maoni yakapuuzwa. Hautakuja kutoa suggestion ikapuuzwa. Hautakuja kutoa wazo likapuuzwa. Hautakuja kuzungumza watu wakatake for granted. Your voice shall not be ignored, shall not be silenced. Mungu ameniambia nikwambie, baraka ya heshima inakuja juu yako. You shall have voice. Ukiongea watu watakusikia. Heshima inakuja juu yako. You shall have voice in the name of Jesus. Nendeni bwana, wasije wakasema oh namna gani. Hallelujah. Thank you. Kwa hiyo Septemba sasa mnapokuwa mnarudi, hebu rudi kidogo tumalizane. Double honor, double rank. Kama kuna mfanyakazi mwajiriwa yoyote hapa, promotion, heshima ya waziwazi itaonekana kwenye maisha yako. Kila mtu atajua huyu jamaa Mungu amemheshimu. Mungu amemheshimu. Mungu amemheshimu. Mungu amemheshimu. So shall it be to you. God bless you. October, watu wa double digit. In the name of Jesus, everything you do shall double it. Your salary this year shall double itself. Your profit this year shall double itself. Whatever good thing you do this year shall double itself. Do you hear what I'm saying? If you have one shop this year, shall double itself.
Kama una katoto kamoja this year, double yourself. Kama uko single this year, double yourself. Anything you do shall double itself. This strange favor, what will do to you, it will double things for you. Yeah. You might have things in your life that you do, that you work on. This year shall double itself. Digits. So you know your salary. You know your last profit. Sasa inawezekana huna kabisa chochote cha kufanya. Don't worry. Shall double. Kitapatikana. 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 You shall double. Yani, if you have one business, it will come another one and venture into it. Yeah. Every word I'm saying here is God. Ngoja niwaambie, upako sio mnyunyurisho wa mafuta. Upako unatokana na mafundisho au na neno au na tamko lililotamkwa. Kinachotamkwa ndio kina mafuta ya kile kitu. Mafuta ndio yanavunja nira. Kwa hiyo nikikutamkia kitu, maana yake naachilia mafuta ya hicho kitu. So nikisema double, maana yake the anointing that will cause something else to be born in your life. Something else to be birthed. Kitu kipya kitazaliwa kwenye maisha yako. Kazi mpya, stream mpya ya fedha, mchongo mpya. Something new will be born out of you. In Jesus' name. Amen. Watu wenye double zenu, God bless you. Because it's double blessing, I double it. You will walk with the Holy Spirit this year. Utaisikia sauti yake. Kuna watu mlikuwa mjui kabisa kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. He will train you himself to hear him. And then huko kumsikia ndio kutazalisha hizo double zenye maswali. Sasa kumbuka, it's a year of strange favor in general. Now the strange favor double. Yani, can you imagine? Can you imagine? Huu uwanja wote tumepokea baraka ya strange favor. Now waza October, whatever we have received, double. God bless you. November. Hawa ni wale wa November to remember. Nawasikilizia mzigo wenu. Sikilizia kama mzigo wenu. Nimegundua watu wa November wana hela sana. Yaani wale August baby unawaambia mambo yatakuwa mtelezo, mambo sio yatafunguka, wanakuangalia amen. Cheki November hujaanza hata kutoa baraka, watu wanatoa sadaka. Sasa tunachukua sehemu ya baraka za August.
Alafu tunazihamishia. Hallelujah. So November, hili ndilo asemalo Bwana wa majeshi juu yenu. Mkono wake juu yenu hautapungua. Listen, you shall not die this year. You shall not visit any hospital. Eti kwa sababu unaumwa. Ukienda hospitali, hospitali yoyote ni kwenda kumtembelea mgonjwa mwingine, sio wewe. So one of the things that we do to you, we cancel diseases. Do you hear me, November? Swala la magonjwa 2026 sahau. Hao wengine mimi sijui habari zao, lakini kuhusu wewe sahau. That is first. Two. Number two. Number two. Watu waliokusahau. Nikisema waliokusahau namaanisha hivi. Umewahi kufanya kazi na mtu alafu ukafanya naye vizuri tu, inawezekana hujadai hata chochote, and you thought huyu mtu atajiongeza, alafu anakupotezea. Mungu ananiambia nikwambie, umekuwa daraja la wengi kwa muda mrefu. It is time that now daraja liinuke, lijihudumie lenyewe. You shall cross over. God is telling me every stagnation is removed. Kila mkwamo, you see, daraja halitembei, daraja halihami, daraja linakaa stationed. I speak in the name of Jesus. 2026, katika jina la Yesu. Every stagnation in your life, kwa jina la Yesu, Mungu anaiondoa. Kwa hiyo huu ndio mwaka ambao unavuka ule msimamo wa muda mrefu, unaendelea mbele. Chochote kwenye maisha yako kilichosimama, unaendelea mbele. Number one, I said kila ugonjwa umeisha. Mwaka huu hautaugua wewe. Number two, nimesemaje? You shall be remembered. In what sense? You shall be remembered kwa watu ambao umewahi kufanya nao kazi au umewahi kupita kwenye maisha yao somewhere somehow. You see, ile favor ndio naizungumza. Now a people will remember you. Say, ah, siku hizi uko wapi? And then utagundua wanachokifanya au unachomweleza unafanya ndio anakihitaji, alafu anakutaja sehemu nyingine. Mnaelewa ninachokisema? I've even break down for you. Now, this is what God is going to do to you. Stagnation, mkwamo, Mungu anakung'amua. Halafu hakuna cha kwako chochote kitakachokwama 2026. Listen to me. Do anything this year. It will work. What did I say? Amua kuuza machungwa mwaka huu, yatauzika. Amua kuuza mbilimbi, zitauzika. Amua kuuza hivi vitarumbeta, vitauzika. Whatever you choose to sell this year, you will make it. No stagnation. In Jesus' mighty name. Rejoice because the Lord has taken away your stagnation. God bless you.
Amen. December, watu na sherehe zao. Nyie December, mpaka tukifika December ndio kutakana kale kawimbo. Yelelele. Yameni. Wake up. Nikuonyeshe December atakayowakuta. Kwaya. December, this is how I'm blessing you. Let's bless December together. Hallelujah. Piga mziki, wewe piga mziki. Wale ni watu wa sherehe, watacheza bila hata kuimba.
Hai wolololo yananieleme aliyonipa Bwana yananieleme ai wolololo yananieleme aliyonitendea yananieleme.
2026. If I be a man of God, of whom I know I am, I speak in the name of Jesus. Every good thing that you have desired for so long, this year, my God shall make it happen to you. My God shall make it happen for you. Kitu chochote ambacho kimekuwa ni ndoto yako, Mungu wangu atakufanyia mwaka huu. I think that will be enough, yeah? Chochote ambacho kimekuwa ni ndoto yako kwamba Mungu ukinifanyia hiki mimi nitafurahi, katika jina la Yesu. Mungu huyu kwa jina la Yesu, mwaka huu kabla hatujafika Disemba utakiona kimetokea. Kama ni kazi, kabla hatujafika ni hivi, before your birthday you will celebrate a miracle for your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. God bless you. Amen. Stand up on your feet, everybody. Thank you. Quiet. We want to tell God,
Amefanya mengi maishani mwangu nami namtukuza yeye.
yes.
Bwana ametenda mengi maishani mwangu nami namtukuza.
Before I speak the last blessing,
Oh.
I want us to pray for our feet. Ndakuomba uvue miguu, viatu vyako. Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako, mahali unaposimama ni patakatifu. Nitaiombea miguu yako. Na Biblia inasema Mungu anaketi katikati ya sifa. Nataka tumshushe Mungu hapa. Pachafuke, alafu let me anoint your legs. See, kwenye Biblia kuna mtu alipakwa mafuta kwenye miguu, alafu miguu yake ikabeba kibali. Kwa hiyo kila alipokanyaga alikuwa na kibali. 2026 hautakanyaga hatua ya kwanza mwaka mpya kwa kukataliwa. I want to anoint your feet. I want to speak words for your feet. But I want us to do something. Let's impress the Lord.